Lakini tunasema ni pole, na pia hii inaendea kila mtu ambaye amepigwa kipindi kama yule ndugu yetu Mkizi alipigwa kipindi na Jepto. Bwana Jepto ameoleka na watoto wanne. Kwa hivyo ndugu yetu akakuwa analia, tunasema pole sana, lakini it is well in the Lord, au sio? Dakika ni 13 hapo tayari ndani ya saa 2 this beautiful morning. Majira haya ni Afrika Mashariki, na taraji na tumai mzima na buheri wa afya. Nilikuwa nimekudokezea kwamba takuwa narejea na mgeni studioni, and of course ashafika. Ni mtu unayemjua na safari yake hapa hivyo atakuwa anatudokezea, hata mimi sijui, lakini nitakuwa nafuatilia sote, yani ni wageni kwa hii safari, tutakuwa natega masikio yetu tupate kujua iko vipi na ni nani ambaye tuko naye, maana ni surprise. Kwa hivyo wacha tucheze kitambulisho kisha nimlete kwako. Are you ready?
Hii ni safari yangu.
Lakini kitu niliona ni zile mashetani zilikuwa za zenye sijui, maumbwa zimejaa, like umelala kwa hii meza na maumbwa ziko hapo zote zinataka kuuma for 3 days. I remember through that dadangu alikuwa amekufa, nilikuwa nafukua dadangu na mkono nitoe.
Safari yangu.
Long last nilijipata kaa nimelala kwa gate ya mochari yala. Hapo ndio pombe yangu iliishia.
Ndani ya Samaritan Asubuhi.
Nikaona huku ni giza na siwezi enda.
Kituo chako cha Injili.
Samaritan FM.
Ya kidhihirisho kuonesha kwamba tuko katika kitengo safari yangu. Kwa hivyo mwenye safari yu hapa, namleta kwako asubuhi ya leo. Good morning.
Good morning, Delvis.
How are you?
I'm doing well. Yes, nashukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kipekee.
Ndio. Umzima?
Niko mzima katika Yesu. Amina.
Kuna mtu anashangaa huyu ni nani anazungumza na sauti inakaa familia. Haya, waambie wewe ni nani?
Kwa majina ninaitwa Janet Okwayo ama Jano Jano wa Ebubai. Ndiyo.
Ebubai kuko vipi? Umewacha akiwa zima?
Ebubai kwema, tunashukuru Mungu ametuneemisha, ametupa kibali siku ya leo. Amina.
Huko mnatushindia nini? Vile umekuwa ukitembea umeona huko kuna utofauti kidogo. Sisi unaona, si unaona tuko na maram, tunawashinda.
Naona huko kwetu pia ninaona watu wameamshwa na Mungu, tumekutana na wengi, tumesalimiana kuonyesha ya kwamba Mungu bado yuko Ebubai. Na pia ninaona watu wanakula kula maharagwe, wengine wanakula mahindi, ni kwa ajili tu ya neema yake Mwenyezi Mungu.
Pia mvua inanyesha kule.
Pia mvua imenyesha, usiku imenyesha, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amina.
Karibu sana ndani ya studio yetu. Najua wewe unapatana nasi kwa njia ya simu, lakini leo ni live live.
Kabisa kabisa. Leo nimefika, leo nizungumze nanyi, leo tucheke nanyi, tusemezane nanyi. Ingawaje si mara yangu ya kwanza, tushawahi kuwa hapa tukileta mchungaji wetu Apostle Cedric Otenyo, lakini leo mimi nimekuja peke yangu.
Ndio.
Amina.
Wow. Kwa hivyo labda tu kwa manufaa ya mtazamaji na msikilizaji ambaye hakujui sana na kujua tu kama Jano Jano wa Ebubai, na vitu kama vile. Labda huyu Jano ni nani, kazaliwa wapi, mtoto wangapi kwa familia? Unanikalia first born? Lakini sijui utasema. Yes, yani to set that foundation tupate tu kujua, tukujue kidogo. Yes.
Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa kule Butsotso. Mimi ni Mtsotso. Na babangu alinunua shamba kwa Waisuha. Tulitoka Butsotso kitambo kabisa, na nikajaliwa kupata nyumba ama kuoleka hapa Ebubai.
Ndio.
Ndiyo.
Lakini nyumbani ni Butsotso.
Kwetu ni Butsotso, lakini sasa kwa saizi sisi tunaishi Isukha.
Oh, Isukha.
Ndiyo.
Kule watu wa Nahorema.
Nakhurema, akisema nakhurema ni nakhurema.
Ah, jamani. Na kwa hivyo labda mtoto wangapi kwa familia yenu?
Ndiyo. Mimi ni mtoto last born wa mama na baba.
Oh.
Mimi ndio last born kabisa, na kwetu tulizaliwa watoto 19.
19.
Yeah.
Mama mmoja.
Mama tatu.
Oh. Na sasa labda ukuaji wako ukiwa ulikuwa kwa maisha aina gani? Like Jano akikua pale shule ama akiwa mdogo mdogo, maisha yalikuwaje yani ukikua tu?
Maisha yangu nikikua yalikuwa tu maisha mazuri. Tukaenda pale shule tukasoma, na ingawaje sikufaulu kufika hiyo kiwango ya form 4 kwa sababu dadangu mkubwa mbele Kibahati mbaya alipopata mimba, papangu sasa akatuachia.
Mhm.
Sasa mimi niliachia form 3.
Mhm.
Ndio.
Mm. Kwa sababu ya makosa iliyofanyika.
Makosa iliyopata dadangu na papangu akasema, sasa sisomeshi wasichana.
Ndio. Ndio.
Na akaachia hapo.
Oh, akaona sasa ni kama kila mtu atakuwa hivyo.
Kila mtu wasichana tutakuwa hivyo, na sisi tulikuwa wasichana tumefatana huku nyuma wasichana wanne. So kila mtu alikuwa anaachia pale alikuwa.
Mm. Okay.
Ndio.
Alright. Sasa nataka tuingie kwa mambo ya siku ya leo, maana najua kwamba una safari yako, kuna vile ambavyo unajua watu hupitia mambo, lakini Mungu simama nao sana.
Kabisa kabisa.
That is the best part, kwamba katika tribulations ambazo mtu hupitia kuna Mungu ndani yake, na wakati mtu anazungumza tunaona Mungu akifanya kitu ndani yake.
Yeah. Kabisa. Ndio.
Labda leo stori yako ni gani? Safari yako ni gani? Unaweza kuianza tu.
Safari yangu ya maisha yangu nitasimulia tu kwa haraka haraka na kiasi.
Mhm.
Maisha yangu wakati nilifika, nimesema ya kwamba papangu wakati alifika mahali na akaona ya kwamba hataweza kusomesha watoto wasichana.
Naam.
Na katika hiyo hali nikawa najiuliza bado niko mdogo nitafanya nini? So nilimaliza nikahepa kiasi. Na nilipoenda mahali nikakutana na mwenzangu ambaye ni mume, akaniambia anapenda kunioa.
Mhm.
Kweli nilikubali na tukaanza maisha.
Ndio.
Na hiyo maisha nikajaliwa kupata watoto wawili ambao ni mapacha.
Mhm.
Hapo ndio ilikuwa chanzo cha maisha yangu kuwa magumu, ama ndio ilikuwa chanzo cha maisha yangu kuharibika.
Mhm.
Ndio.
Kwamba maisha yaliharibikaje? Naona hapo tayari una baraka mbili, pacha wawili tayari hapo baraka.
Vile nilikuambia mimi ni mzozo na tukahama tukaenda kuishi kwa Waisuha. Nilipatana na mtu Muisuha na akanioa. Na nilipopata hao watoto kwao kimila haikuweza kuruhusu msichana uoleke na uanzie watoto wawili.
Mm. Mhm.
Kwao ilikuwa ni mila mbaya kabisa.
Mm.
So maisha yakaanza kuwa magumu kiasi. Wazazi hawakunipenda, wazazi hawakunitaka kwa sababu ya kuanzia watoto wawili.
Mhm.
Ndio.
Sasa ni wazazi wa kijana.
Wazazi wa kijana ndio walikuwa wamekataa kabisa, lakini mume wangu mwenyewe alikuwa hana neno.
Ala.
Alinipenda sana.
Mhm. Sasa kukawaje? Kwa sababu wazazi hawataki na mume pia yeye hana jambo lolote lile. Sasa hali ilikuwa vipi? Maana naona hapo ni kama mvutano. Kuna wale wanavuta upande wa kimila ambao ni wazazi, lakini pia mume anasema hapana, huyu ni mke wangu, haoni umuhimu wa kimila pale. Kwa hivyo maisha yalikuwa vipi katika huo mkusanyiko wa mambo na vurugu hizo zote?
Maisha yalikuwa magumu kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa na neno na wazazi hawataki. Kwa hivyo alikuwa saa zingine alikuwa anafanya kazi, saa zingine anapatiwa transfer.
Mhm.
Na hiyo transfer ni mpaka niende niishi nyumbani, nimwache akasettle kwanza, ndiposa pengine nitaenda penye yuko.
Mm.
So nikiachwa pale nyumbani nilikuwa ninafanyiwa vituko, nilikuwa ninafukuzwa, nilikuwa sina amani.
Mhm.
Nyumba yangu penye ilikuwa hapo ilikuwa tu iko pale.
Ndio.
Hata mahali pa kwenda kujisaidia Delvis nilikuwa sina.
Ah, ah.
Nilikuwa ninatumia pengine poti ya watoto kama pengine ni usiku.
Eh.
Kwa sababu wako na choo na huyu kijana alikuwa hajajenga choo yake, wakaniambia hata choo yao nisiingie.
Ehe. Aha.
Kwa hivyo nilikuwa pengine natamani kwenda haja kubwa na ni usiku, nitatumia poti ya watoto niweke kwa karatasi, mchana ikifika ndio nitajua mahali nitaenda kutupa.
Yaani sasa kulingana na mila yao, kwani mtu kuwa na pacha ilikuwa inakuwa consider nini?
Kwao ilikuwa inasemekana ya kwamba kuna vile wenyewe wanaona, kwa sababu mimi kwetu hatuna hiyo mila sana, lakini walikuwa wanasema kijana atakufa.
Mm. Ah.
Kimila yao.
Aha. Sasa nani anamuua?
Sasa kwa sababu umeanzia watoto wawili, hawa au watasababisha kijana aweze akakufa.
Mm. Watamaliza nguvu.
Atakufa kabisa, si kumaliza tu nguvu peke yake.
Hivyo nguvu ziishe afe. Sasa baraka za Mungu tena zinaanzaje tena kusababisha kifo jamani?
Hiyo ndio ilikuwa ni kimila na iko kwa watu wengi, si hao peke yao.
Ndio. Mhm.
So maisha yangu yakaanza kuwa magumu. So siku moja Alikuwa ameenda kazini na ameniacha nyumbani.
Huyu sasa ni mzee.
Mzee sasa.
Mm.
Na nikaona baba mkwe ametokezea, alikuwa amelala mahali.
Mhm.
Sikujua alikuwa amelala wapi, lakini mlango wangu nilikuwa nikiwa ndani jikoni, naona mwenye anatoka kwa gate.
Mm. Ndio.
So nikamuona mzee anakuja, akapita kwa nyumba yake, akaingia mpaka kwa mlango yangu, nyuma ya nyumba yangu.
Uh-huh.
Na nilikuwa natayarisha lunch, ilikuwa lunch time.
Mm.
Na aliposimama kwa umbali kiasi, akaniambia, nakwambia utoke kwa hiyo nyumba, ama nikiingia hapo chenye nitakufanyia hapo, dunia yote itashangaa.
Ndio. Mm. Huyu ni baba mkwe.
Baba mkwe.
Ehe.
Na nilikuwa nimeweka sufuria kwa meko, nimeweka mafuta yangu, nimeweka kitunguu, nilikuwa nakarangisha sukuma, ni lunch time.
Mm.
Mimi nikaendelea kukarangisha tu, nikaona si mimi niko kwangu, wacha aingie basi.
Ndio. Mm.
Nikadhania ni mchezo, akasonga akaingia mpaka pale kwangu, karibu kwa mlango ya jikoni aingie.
Anaingia kwako. Ah. Ndio.
Akaniambia, msichana, nimekwambia utoke hapo ama niingie hapo. Na naona anakuja kweli.
Mhm.
Kwa ile heshima ya kuona uwezi kuzana na baba mkwe, nilitoka, nikatokea mlango wa mbele na nikateremka chini, nikaenda nikasimama.
Ndio.
Chenye niliona tu nimeacha sufuria na mafuta na vitunguu zinaendelea kutokota kwa meko, mimi nimekimbia.
Mm. Mm.
Nikaona tu akaingia kwa mlango, akafunga mlango ya nyuma, akakuja akapita, akaingia mlango wa mbele na akaweka kafuli mlango.
Ah.
Na ikanichanganya, nikachukua watoto wangu, tulikuwa tunatembea.
Mhm.
Nikashika mmoja huku mwingine huku. Haya, nikaanza safari ya kwanza kwenda kwetu kwa miguu.
Mhm.
Nashukuru Mungu haikuwa ni mbali sana, ilikuwa unaweza tembea tu.
Mm.
Ndio.
Kwamba hivi vile alivyokuja ilionekana ni vitisho tu kwamba toka kwa hiyo nyumba ama kile ambacho naweza kukifanya ni kile ambacho kitakuwa kikubwa sana. Na huyu ni baba mkwe na anafanya hivi baada ya mume ambaye ni mume wako hayupo wakati.
Huyo ni baba mkwe. Hayupo, ashaondoka, amerejea kazini.
Na sasa baba mkwe akifanya hivyo, mama mkwe alikuwa wapi?
Mama mkwe alikuwa tu kwa nyumba yake kule chini. Nakwambia huyu mzee hakuwa amelala pale, alikuwa amelala nje.
Aha.
So wakati alitoka huko na gazeti yake kwa mkono, nilimuona tu alipita tu kwa nyumba, hata kwenda kusalimiana na mama.
Mm.
Alipita tu mpaka kwa mlango yangu na akaniambia nitoke.
Mhm. Ndio.
Na ukweli nilitoka. Nikaacha sasa, siua sijui mpaka na waleo ile sufuria niliwacha kwa meko na vitunguu na tomato zinatokota, alitoa, sikuelewa mpaka na waleo.
Yaani hivyo ndio ilikuwa kutoka huko.
Hivyo ndio nilitokanga hivyo nikienda.
Na sasa wakati umetoka, ulimpigia simu mzee?
Ya wakati hiyo kulikuwa hatuna sana hizi simu, but kulikuwa tuko na call box.
Aha.
Nikaenda kwa call box na nikamwambia, na akaniambia nitakutumia fare ama utaenda mahali fulani uchukue fare uje pe yenye niko.
Mhm.
Alikuwa by the time ako Usenge.
Oh, eh. Mhm.
Alikuwa amepelekwa transfer Usenge.
Ndio.
Ndio.
Na sasa ikawa kwamba wewe umeenda nyumbani.
Sasa mimi nilienda kwetu, yeye alikuwa anakuja kwetu, alikuwa anakaribishwa kwetu, hakuwa na neno na watu wangu, alikuwa anawapenda sana.
Mm. Mm. Mhm.
So nikaenda kwetu na nikakaa, nilipopata hiyo fare na nikarudi kule alienda.
Kule alikokuwa ameenda Usenge.
Ndio.
Aha.
Baada ya muda mfupi akapewa tena transfer ya kwenda Kisumu.
Kisumu.
Akarudishwa Kisumu.
Mhm.
Ikabidi tena nirudi pale pale nyumbani. Sasa mimi nitaenda wapi?
Mm.
Nikarudi pale, lakini nilipofika kwetu wakaniambia ni makosa sana mzazi akishakufungia mlango huwezi ingia pale. So ikanibidi tu nikae kwetu.
Mm.
Nikae kwetu. So wakati nilikaa kwetu, yeye akakuja akachukua watoto wake.
Mhm.
Akaenda nao pale nyumbani na wakakwamia watoto. Alipotoka akirudi arudi kazini sasa Kisumu, wakakwamia hawa watoto nyumbani kwao.
Mm. Sasa huko ni kule nyumbani. Ehe.
Wakamwambia wache watoto wakae hapa, tutashughulikia watoto sisi wenyewe.
Mm.
Na nilikuanga na msichana wa kazi mwenye alikuwa ananisaidia kulea watoto, kwa sababu watoto wawili ni ngumu kulea.
Mhm.
So nikamwambia watoto hawezi kaa peke yao, wamezoea msichana wa kazi, basi nenda nao. Walienda tu kama kutembea, watoto watarudi.
Mm. Mm.
Na hivyo ndio ilikuwa Wakakwamilia watoto na msichana wa kazi.
Mm. Mm. Sasa kama walikuwa nasema hawa watoto ndio watafanya mzee afe, sasa tena mbona wanawachukua na wanasema mzee atakufa kwa sababu ameanza na hao?
Sasa niliona ya kwamba wakati waliwachukua hawa watoto ni kama walikuwa wanaona huyu kijana amenikwamilia sana na hataki kuniacha.
Mhm. Mm.
So wakachukua hawa watoto wakakaa na wao. Huyu aliporudi nyumbani akaniambia watoto wamekwamilia na sitaki kuvurutana na wao.
Mhm.
Nikalia sana, nikalia sana, nikasema watoto wangu watakaaje?
Mm.
Pato wananyonya, walikuwa pato wananyonya. Akaniambia watoto saizi wanakula, wanafanya nini, wacha wakae na wao.
Na wao. Mm.
Haya, mimi nikaacha kweli, wakaendelea kukaa nyumbani kwao na mimi niko kwetu.
Mm. Ndio.
Nilipokaa mama mmoja alikuwanga jirani yangu pale nimeoleka.
Kule ulikuwa ehe.
Akakuja akaniambia, alikuwa ananiitanga tu mama, mama, umekaa watoto wako wako nyumbani, lakini kile kitu nimeona pale si kizuri.
Mhm.
Nikamuuliza ni nini? Akaniambia wamenunua isiti mbuzi ama kondoo.
Mhm.
Na mimi nikajua ya kwamba kondoo mpaka ni lazima kuna kitu wanataka kufanya, si bure.
Mm.
So kuna vile wenyewe wanajua kimila yao vile wanafanya.
Mm.
So ni kama walikuwa wanataka wachinje hiyo kondoo, sielewi vizuri, but ninajua kondoo wakishaanza kununua hivyo ni mpaka pengine walikuwa wanataka mtoto mmoja atoke ili ndio kijana tuendelee kuishi na yeye.
Mm. Mhm.
Aliponiambia hivyo na mimi niko kwetu, sikulala.
Mm. Uchungu wa mama.
Nilisikia matumbo ikikatika vipande vipande, wasiwasi na watoto wangu.
Wasiwasi. Mm.
Sijawahi pata mtoto, huyo ndio mtoto Mungu amenipatia hawa wawili wa kwanza.
Wa kwanza. Hey!
Sikubali kifungua mimba.
Vifungua mimba. Mhm.
Nikaambia mama yangu, babangu alikuwa mkali sana. Nilipomwambia mama, akaniambia mtoto wangu, usiende huko. Nikanyamaza, nikaona mama huyo hata hajui chenye napitia.
Akutakii mema.
Anitaki.
Mama au feel kitu na feel.
Nikaenda kwa nyumba ya ndugu yangu, nikaambia mtoto wa ndugu yangu.
Ndio. Mhm.
Nikamwambia kesho asubuhi mapema. Yule mzee alikuwanga mwalimu.
Mm.
Nikajua pai saa 2 atakuwa ameondoka ameenda wapi? Shuleni.
Mhm.
Nikachukua mtoto wa ndugu yangu, nikamwambia mama naenda kuchukua watoto wangu. Mama akajaribu nikakwamilia, nikamwambia mama niache, ni heri nife ama tukufe sisi wote na watoto.
Mhm. Kama mbaya mbaya.
Kama ni mbaya ni mbaya, mimi nimejiami, najua mzee ashaenda shuleni sasa.
Ndio.
Nikaenda nikapata mama, nikapita tu mpaka jikoni, nikapata watoto wako hapo, hali tu ya mtoto kukosa mama.
Mm.
Wameparara kweli kweli.
Mm.
Nikasikia machozi kanitoka. Nikaambia msichana wa kazi, alikuwa anaitwa Maki, nikamwambia ita mama.
Mhm.
Akaenda kumuita mama penye alikuwa.
Mm.
Mama kafika.
Mm.
Nikamwambia mama, nimekuja kuchukua watoto wangu. Akaniambia hapana, baba yako ametoka, ngoja kwanza tumuite. Siku hizo simu hazikuwa, kitambo mtu atembea aende kule ni mbali.
Mm. Ni mbali.
Nikamwambia mama, chenye nimekuja ni kuchukua watoto wangu. Nikachukua mtoto mmoja, mimi nikapepa msichana, na mtoto wa ndugu yangu naye akapepa huyu mvulana.
Mm.
Si tukaanza kutembea sisi tunaenda.
Safari. Mm.
Huyo mama akapika nduru, wezi wezi.
Hey,
Akapika nduru. Sasa wenye wako kwa manyumba, nyumba zingine, mashemeji zangu, mama zangu wengine wakatoka.
majirani. Ehe. Mhm.
Wakakuja wakajaa kabisa. Nikawaambia mimi nimekujia watoto wangu.
Mm.
Na wakaniambia ngoja baba yako atumanishwe akuje we mwenyewe akupatie ruhusa ya kwenda na watoto.
Mhm.
Haikuwa rahisi Delvis, ilikuwa ngumu.
Mhm.
Mara nikaona shemeji yangu msichana akaenda akanyang'anya mtoto wa ndugu yangu, mtoto mwenye alikuwa amembeba.
Mm.
Huyo ni kijana sasa.
Mhm.
Na mimi penye nilikuwa nimepaki na msichana, sasa watu wamejaa, mpaka majirani wamejaa.
Mm. Mm.
Nikaona hapa wakininyang'anya huyo mtoto mwingine tena, watafaulu kufanya chenye wanataka kufanya.
Mm. Mm.
Nashukuru Mungu alinipa nguvu.
Mhm.
Na nikashika nguo.
Na nikapita kwao katikati mbio na mtoto nimepepa.
Hivi ulitoroka?
Nilitoroka. Uzuri nilikuwa mkimbiaji sana mimi.
Eh.
Mimi shule nilikuwa mkimbiaji sana.
Ehe.
Nikaenda mbio na wananifuata hawachoki.
Mm.
Sasa huyu mwingine si wametoroka naye.
Mm.
Na mimi huyu nami natoroka naye. Nikajua nikimtoka na mmoja hawataweza kupata kufanya chenye wanataka kufanya.
Mm, ile ya mbuzi ile.
Ndiyo, kondoo si mbuzi.
Mhm. Oh, kondoo ya.
Nilipoenda mwendo mpaka nikafika kwetu, nikapita mpaka jikoni. Kwa sababu nilijua babangu ni mkali sana. Na mara, mara nyingi babangu hakuwa anaingianga jikoni.
Mm.
Nikaenda nikajificha huko. Hawa watu walinifuata mpaka kwetu wakipika nduru. Babangu akatoka kwa nyumba akauliza ni nini? Akapata ni wale watu wa kule. Akawauliza ni nini mbaya? Wakasema mtoto wako amekuja nyumbani, ameipa watoto wetu, ndio sisi tunataka.
Tunawataka.
Akawauliza mtoto wangu alilala hapa, ametoka hapa saa ngapi? Na mimi niko jikoni nimenyamaza, nasema Mungu nisaidie, papa sikuje huku, atanimaliza.
Mm. Mm.
Nikakaa huko, wakaongeleshana pale, wakaanza kujibishana vibaya na baba yangu. Na kwetu papa alikuwa ameweka umbwa nyingi sana na zilikuwa zinafungwa kali, ungeweza kuingia kwetu.
Mhm. Kali. Mm. Mhm.
Alipoona wamemchokesha, alienda tu akafungulia hizo umbwa.
Ehe.
Sasa hizo umbwa ndo zilifanya wakatoroka.
Eh.
Na kwa sababu wale ni watu ambao wanajiweza kiasi, walikuweko na masimu masimu, kwa sababu wale ni watu walikuweko na pesa na watu wenye walikuwa wanajiweza kiasi.
Mhm. Mm, na pesa. Mm, walimu hivi. Mm.
Church, advocate, lawyers walikuwa tu pale.
Mhm. Ndio. Okay.
So nikaona sasa wameanza kupikapika masimu. Nikiwa tu kwa nyumba nasikia. So maskari wakawa wameanza kumwakwa sasa, wakuja waanze wanitafute penye niko na mtoto, wachukue mtoto.
Kama mwizi si kama Jano.
Kama mwizi kwa watoto wangu mimi mwenyewe.
Mm. Mm, watotoni wako lakini una
Nimepepa miezi 8 na nusu, sikufikisha 9, lakini wanataka kuniibia watoto wangu.
Mm. Mhm. Nasema kuja mkamate huyu mwizi.
Nashukuru huyu Mungu alikuwa mwaminifu, akanipatia tu akili, ikanikuchia tu hawa watu watakuja mpaka hapa. Na sasa maskari wamemwakwa all over, kwa sababu wale ni watu, si nimekuambia ni majaji, maloya, ni watu wanajiweza, wamemwaka maskari sasa. Nilihepea tu, ni babangu naye anakombana, anapikishia mama kelele kabisa. Nikasema mama vumilia. Ndabora mama wanje, mama nikukulira mtokano uchenderemo.
Hivi mama alijua wewe ukienda?
Mama alijua, niliambia mama.
Ah, kina mama nyinyi mnajua siri sana za watoto.
Niliambia mama.
Alafu mna mzee ako tu kwa giza.
Na niliporudi na mtoto, hata nikaingia jikoni, mama alijua.
Mm. Mhm.
Na uzuri papangu alikuanga si mrahisi wa kuingia jikoni.
Ndio.
Sasa mimi nikakaa huko jikoni, nilipoona papa amefungulia umbwa zimewatorosha wameenda. Nikasema Mungu nitafanya namna gani? Juu all over sasa ni maskari wameanza kutembea, wenyewe wanatembea. Nikapita njia ya mtoni.
Mhm.
Nikapita mtoni, mtoni, nilikuwa napita chini chini kabisa.
Mhm.
Nikaenda mpaka kwa forest, hiyo Kakamega forest.
Mm.
Nilikuwa natembelea msituni.
Mm.
Na huyo mtoto nimembeba. Na mvua inanyesha.
Mm. Wa.
Msituni nakutana na nyani, mimi napitana tu na nakutana na nyoka, mimi napitana tu nao. Mpaka nikakuja kutokea mahali inaitwa kambi ya Mwanza.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa natembea tu kwa miguu. Hao si wako huko wanatafutia huko, wanajua station ni ile, magari ni ile, stage ni ile, nitaenda pale.
Mm. Utaenda kupanda gari.
Nitaenda kupanda gari.
Mhm.
Lakini Mungu naye akaniambia pitia vichorochoroni.
Mhm.
Nilipitia mtoni mtoni kabisa. Nikafika kule, ndio nikaenda nikaambia mzee, ndio akakuja akachukua huyo mtoto mwingine.
Sasa mzee akiwa kule sehemu, sasa ako Kisumu.
Sasa ako Kisumu.
Alikuwa akiwa Kisumu because alikuwa ametoka Usenge, ndio sasa hilo likafanyika. Na huyu ni labda jirani ambaye ulikuwa unasema alikuwa anakuita mama, yeye ndiye alikudokezea tu.
Yeye ndio alinitokezea, alikuwa ni jirani. Saa zingine nilikuwa sina, nimekwambia nilikuwa nimeblokiwa hata choo siwezi enda. Saa zingine nilikuwa ninahepa naenda hapo kwake.
Unaenda kwake.
So kwa ukoo wetu wa kule Buzozo angeniita mama.
Mm.
So yeye ndio alikuja akanitokezea.
Akaniambia ni kubaya.
Mm. Huyo ndio alikuwa Jonathan wako.
Yeye ndio alikuwa kabisa.
Kwambia Daudi ni kubaya, ni kubaya.
Yeye kabisa, kabisa.
Yaani nakuja kuelewa kwa maisha haya, despite vile watu wanapanga mambo yao ya uovu, kuna tu mtu ambaye Mungu atamtumia kukuletea ujumbe, hata kwa maadui.
Kabisa. Kabisa. Mpaka kila mtu ako na malaika wake kwa maisha yake.
Yeah. Bila shaka. Sasa mzee umempelekea yule mtoto mwingine, yule tayari bado yuko kule nyumbani.
Yule yuko kule nyumbani.
Aha, nini kilifuata?
Sasa wakati nilienda, si kulikuwa na call box. Nikaambia mzee hivi na hivi na hivi kumetokezea hivi. Akaniambia kaa tu nyumbani kwenu, nitakuja kushughulikia mimi mwenyewe.
Mm.
Ndiye alikuja na akamchukua huyo mtoto mwingine.
Hii ni baada wewe kutoka kambi ya Mwanza.
Sasa nilitoroka, nilipoenda kambi ya Mwanza nilienda kwa mamangu mdogo.
Ulikuwa umetoroka kwa msitu. Aha.
Anaishi ako tu pale Kakamega.
Mhm.
Nikaenda nikajishikilia pale, nikamwelezea nikiwa pale.
Ukiwa pale. Mhm.
Nikakaa hapo kama siku mbili tatu, akaniambia wacha nitafute siku yangu ya off, nitaenda nyumbani mimi mwenyewe.
Mm.
Na akaniambia rudi kwenu.
Mhm.
Mzee alikuwa hapendi kukaa watoto wake ama mimi mwenyewe nikae kwa watu.
Mm.
Akaniambia rudi nyumbani, nitajua vile mimi mwenyewe nitakurudisha nyumbani.
Mm. Mhm.
So nikarudi nyumbani, akakuja kule, akaenda kalala kwao. Na alipoenda kulala, akafunguliwa hiyo mlango. Sio mlango ilifungwa na baba, babake mzazi.
Mhm. Mm.
Akafunguliwa hiyo mlango, akaingia ndani. Nafikiri alilala huko. Juu alikuja akaniambia, nyumba yetu imechafuka. Nikamuuliza, umelala kwa hiyo nyumba? Akaniambia eh. Nikamuuliza, umefanya nini? Wamefanya nini? Akaniambia hakuna. Juu nilijua waliona wamenifungia mimi mlango.
Mm.
But mzazi ukishafunga mlango ni makosa sana, hata sisi kwetu kimila si vizuri.
Mm. Mm.
Ndio alipokuja akachukua huyu mtoto mwingine akaleta, tukaanza kukaa tu maisha yetu sasa. Akaniambia tutakaa tu
Kwa hivyo sasa mnakaa wapi? Nyumbani mmerudi ama town?
town.
That is sasa Kisumu, bado yuko Kisumu.
Kisumu, bado yuko Kisumu.
Aha. Na sasa wazazi wake wanajua kwamba mmerudiana? Because hawakuwa wanataka.
Wazazi walikuwa wanajua obviously tutarudiana kwa sababu hakuwahi niacha.
Mm.
Yeye alikuwa tu ananipenda na akaambia wazazi, sasa mimi kati ya mimi na huyu mke mwenye alikosa kuzaa watoto wawili ni nani? Hata yeye mwenyewe alikuwa anajiuliza ni makosa gani huyu mke amefanya akaza, kwa sababu si yeye aliumba watoto, alikuwa anawaambia ni Mungu ndiye aliwaumbia. Hawako wanasikia, walikuwa wanakataa kabisa.
Mm. Ulikuwa umezama kwa mila sana.
Walikuwa wamezama ndani ya kimila, ndio.
Mm. Wow. Sasa hapo labda baada ya hizo sarakasi zote mtoto kubaki, lakini ikakuja mkapatana mzee, mnaishi Kisumu, labda ilikaa muda upi na nini kilitokea pale? Maana najua yule mzee ndio mko naye sasa hivi.
Hapana.
Aha, sasa ndio nataka utulete hapo because sasa mlikaa kwa muda upi na mambo yalitibukaje ndio ukajipata sasa Ebubai pia?
Hapana. Sasa nilipomwambia hivyo, si alikuja akatuchukua, akakuja kwetu tena, akanitoa kwetu, samenda kwao, akachukua huyo mtoto mwingine, akaleta, akaambia wazazi wangu, mimi mtoto wenu nampenda, sina neno.
Mhm. Naam. Mhm.
Nitafanya juu chini, kabla hii mwaka ishe, nitakuwa nimeleta mahari, kabla hii mwaka ishe, nitakuwa nimemnunulia na nimjengee kwake.
Mm.
Hii maisha naona anapelekwa, nitamtoa pale nyumbani akuwe na kwake.
Mhm.
Katika hiyo harakati, si ninakwambia walifungua ile nyumba na akakaa ndani, akalala ndani.
Mm. Mm. Mm.
Sisi kikwetu sijui, lakini si vizuri sana. Hata mzazi wako kukufungia mlango kwa hasira si vizuri.
Mm. Mm. Mhm.
Aliporudi Kisumu, akakaa muda mfupi sana, siku chache sana. Alicomplain tu, anasikia kichwa kinamkonga, kichwa kinamkonga.
Mm. Mm.
Na nikamwambia hapana. Nikaona inazidi, nikamwambia hebu nenda hospitalini.
Mm. Mm.
Akaenda pale Russia, akawa admitted. Na mimi kwa sababu si niko na watoto, ikabidi nikarudi nyumbani.
Kae nyumbani na watoto. Mm.
Akalala hapo siku ya kwanza, nikamwangalia, Nikarudi siku ya pili, nikarudi pale, nikamwambia unaendelea, akaniambia naona kichwa inafanya kutulia.
Mm.
Hiyo ni masaa za jioni.
Ndio.
Si nikarudi.
Mm.
Kesho yake asubuhi nikarudi. Nilipoenda kitandani pake nikapata hayupo.
Mhm.
Nikapata kwa hiyo kitanda hayuko pale nilimwacha, na penye walimuadmit from day one.
Mahali ulimwacha. Mhm. Mm. Mm.
Oh, daktari lazima mpaka wataanza kuconvince, oh, sijui tulimpeleka wapi, tulifanya nini.
Mm.
Nikamwambia basi nipeleke penye yuko.
Nimuone. Mhm.
Na walipokaa wakaitana.
Ndio.
Tu walikuwa wananijua mimi ni mke wake.
Mm.
Na wakaniambia ya kwamba pole sana mama, mzee aliondoka usiku.
Mm.
Mimi bado niko mchanga, sijui pa kuanzia, kwao hawanitaki.
Watoto wachanga. Mm.
Sasa nikawa nashangaa nitafanya namna gani. Nikachukua watoto wangu. Mimi nilienda tu na nikawaambia mwekeni kwa mochari, si pale kuna mochari. Na nikaenda kwetu.
Mm.
Kwa sababu kwao hakuingiliki. Nikaenda kwetu na wazazi wangu wakaniambia uko usiende. Ukienda kule utaumizwa.
Mm.
Kweli ndugu yangu na mtoto wa ndugu yangu, wanaume wawili, hawa ndio walienda kwa niaba yangu.
Mm. Ndio.
Na walipofika kule wakasema ya kwamba huyu hayuko, amekufa. Walikutana na shetani.
Mm.
Waliwatoa na panga. Kama wangekuwa na nguvu zao za kukimbia, sijui ndugu yangu ama mtoto wa ndugu yangu angekufa.
Sasa huyo ni baba mkwe ama vijana wa kule sasa?
Sasa wakati walienda, ni kama ilikuwa tu Mungu akakuta ya kwamba baba mkwe ametoka, amekuja kwa mama yake.
Mm. Mm.
Sasa ambaye ni nyanya yetu.
Ndio.
Nyanya yetu alikuwa bado yuko, kuka ndio alikuwa amekufa.
Mm.
Na akamkuta pale. Hao waliingia tu kwa nyanya yetu.
Mm.
Na wakapata bahati mzuri, father in law ametoka kwake ako pale.
Naam.
Na wakawaambia tu hiyo habari. Sasa mwenye alikuwa anatafuta panga, mwenye alikuwa anatafuta nini, wakawatoa mbio.
Hey.
Wakarudi nyumbani wakaniambia, ungelienda hata we pengine ungekuwa umekufa.
Mm.
Na taketi yao kubwa ilikuwa tu pengine wanimalize mimi.
Mm.
Lakini kwa sababu huyu Yesu na huyu Mungu aliweza kunificha na akaniandalia tu, akasema ya kwamba maisha bado yako mbele.
Haukuwa na hatia mbele zake.
Sikuwa na hatia, sikuwa na hatia, ndio.
Mm. Mm. Yaani machoni pa mwanadamu unaweza kuonekana wewe makosa ama wanakuchukia, lakini Yesu haoni hilo because anajua huyu mwana wangu lazima bado kuna assignment nampa huku mbele.
Kabisa huko mbele kabisa.
Wow, pole sana kwa hilo. Sikujua kwamba tutafika hapo story itani hivyo because kwa nadhani tu labda baba bado yupo na kadhalika na kadhalika.
Hapana, aliaga kitambo sana na akaniachia watoto wawili na nikang'ang'ana nao.
Mm. Mhm.
Na alipoaga kwa mazishi yake, walipoleta sasa mwili, nikaona si hapa nyuma walikuwa nalalisha mtu hata siku 3.
Mhm.
So walipomleta nikajiandaa na watu wangu ili niende.
Mhm.
Si ni mume wangu ndio alikuwa amesema analeta mahari, achaleta shamba alikuwa ashaninunulia.
Ndio.
Na tulipoenda tukafika tu kwa keti hivi tunataka kuingia, nikaona assistant chief akakuja mbio sana.
Mm.
Akaniambia na akaambia watu wa kwetu, jamani, rudini na msichana wenu, akienda pale mtapepa maiti.
Mm.
Hii mimi na watoto wangu nikarudi kwetu, wakanifukuza hivyo hivyo. Sasa huyo kijana akazikwa bila watoto, bila mke. Ndiyo, mimi nikarudi nyumbani kwetu.
Mm. Yani hata ni Mungu tu, yani assistant chief alikuona. Labda alikuwa amepanga kisiri.
Walikuwa wamepanga na assistant chief alikuwa.
Mm. Mhm.
Na alipoona akasema hapana, nimesikia, lazima tu niende niwaambie.
Ni vizuri niseme. Mm.
Na aliponiambia sikukataa. Si wamefukuza watoto wao, si wamenifukuza mimi.
Mm.
Mimi nilikuwa bado nilikuwa na 25, 24 ikielekea 25.
Mm. Mhm.
Nikatoka tukarudi nyumbani, wazazi wangu wakaniambia kaa tu hapa, omboleza hapa, kama watu hawakutaki hawakutaki.
Mm. Ndio.
Kweli nikakaa nikaomboleza. Baada ya siku chache nafikiria Sarakasi silikuwa siku 3 ndio mtu azikwe.
Mm.
Kabla ndio kesho yake wazike shangazi yake huyu mzaka huyu mwenye alikuwa mume wangu, akamkujia tu kama ameketi, akamwambia ninakutuma, nataka bibi yangu na watoto wangu.
Alimkujia na amekufa.
Amekufa na akamkujia hivi kama amekaa hivi mchana.
Ehe. Ehe.
Tena wale watu sasa wakaanza sasa vitu zikaanza kufanyikana tu. Kulikuwa wakati wa Disemba kiangazi iko, lakini miti ilikuwa inaanguka yenyewe tu, ikaangukia nyumba ya father in law, ikaharibu pande moja.
Mm. Mhm. Mm.
So walipoona hivyo wakatoka mbio na assistant chief huyo huyo wanakuja kwetu kuomba msamaha niende.
Mm.
Papangu akawafukuza.
Mm.
Papangu akawakataza kabisa.
Mwambie mlimkataa. Mhm.
So nilikaa huko, si kwenda kuzika wala hata saizi hata sijui kaburi lake liliwekwa wapi, sijui.
Yaani kwa chochote kile au kuhusishwa.
Sikuhusishwa wala watoto hawakuhusishwa.
Lakini naona hapa pia kuna vile ambavyo pia Mungu alikuwa anakuepusha usiitwe mjane. Maana ungeenda pale ingesemekana kwamba kwa sababu walikutorosha, ilikuwa kwamba huyu si ni mke wake. Unaona? Sasa ingekuwa kwamba huyu hata hajakuwa na mke. Kwa sababu kwa nini anafukuza na pia watoto? Hawataki ku acknowledge kwamba alikuwa nao. Yeah.
Yenyewe Mungu aliniepusha ilo jina ngumu kabisa la kuitwa mjane.
Alikuwa anakuondolea.
Kwa sababu nilikuwa miaka yangu ilikuwa bado.
Ndio hiyo.
Nikakaa kwetu, nikaamua wacha nitoke.
Mm.
Kwa sababu hali imekuwa ngumu, maisha yale tulikuwa tunapitia na watoto sio.
Mm.
Nikaona hapana, wacha nichukue hawa watoto wangu nipeleke kwa my sister, nitoke niende nitafute kibarua.
Naam.
Na nilipopeleka hawa watoto wawili, nikasahau ya kwamba wakati tulikuwa tuko tu kwa maongezi yetu kama mke na mume kwa nyumba, tulikuwa tunaongea, ananiambia kwamba mimi hata nikikufa watoto wangu wasilelewe na mtu mwingine, walelewe tu kwetu ama kwenu.
Mhm. Mm. Ndio.
Hiyo ni maongezi yetu tu saa ile tuko kwa wakati wetu wa kufurahia, wa kucheka.
Kwa nyumba. Mm. Ndio.
So alikuwa anasema tu hivyo kama story.
Mm.
Na wakati nilipeleka hawa watoto kwa dadangu, kwa sababu nataka nitoke sasa, nataka kwenda Mombasa niende angalau nitafute tafute.
Utafute kitu. Mm. Mm.
Watoto wakafika huko wakaanza kuliwa na wadudu.
Mm.
Hizi zinyende ziliwakula kuanzia kwa miguu mpaka kwa mikono kila mahali.
Funza. Hey.
Nilipojiuliza ni kwa nini, na nilipokuja kuona watoto aya hawakunifurahisha, nikauliza ni kwa nini, na nikaona picha ikanikujia tu.
Mm. Mm.
Nikasikia tu kama kitu inaniambia watoto wangu nilisema wasikuzwe na mtu yeyote, waishi kwenu ama kwetu.
Mm. Mhm.
Nikatoa hawa watoto kwa my sister, nikawarudisha nyumbani kwetu.
Ndio. Nyumbani. Mm.
Hata wiki 2 haikuisha, watoto wakawa wamerudi vizuri kabisa.
Mm. Mhm.
Nikaendelea tu katika hali ya kutafuta tafuta, katika hali ya kutafuta tafuta huko Mombasa sasa.
Ndio.
Wakafika mahali wakasema watoto wao waende watairi. Nikawaambia ndugu zangu, wacheni watoto wao waende watairi mtoto wao kama wanataka, si kijana ashakufa. Sasa hiyo hawa watoto wakienda hakuna lolote litafanyika.
Mm.
Ndio wakakaa huko kiasi. Mimi nami niko huko Mombasa natafuta tafuta natafuta tafuta, ndio nikakutana na huyu Mnyore pia.
Mm.
Nilipokutana na yeye haikuwa rahisi kumkubali.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa ninamwambia mimi sitaki. Kwa sababu gani? Je, nikianzia watoto tena wawili, kile kitu nimeona kwa maisha
Na hapo ni pale uliwapata ukiwa pale, lakini wamekukataa.
wamenikataa.
Sasa yule ambaye anakupokea ukiwa nao itakuwaje?
Itakuwaje?
Mhm.
Akawa ananiambia sisi Wanyore hatuna mila kama hiyo. Sikuwa ninaamini.
Mm.
Nikamwambia hapana. Tukaenda muda mrefu sana kwa uhusiano.
Mm.
Ananiambia njoo tuishi, mimi si mtu wa kutaka mambo na urafiki, nataka mke wa kuishi naye. Na kila ambacho nilikuwa nimekipitia kilikuwa ni kitu kingine cha uchungu sana.
Mm. Ndio.
Sikuwa natamani kuishi na mwanaume.
Mm.
Akajaribu kuniongelesha, ikabidi akaweka dada zake ndani, wakaniongelesha, na nikawauliza, na je nikianzia watoto wawili itakuwaje?
Mm.
Wakaniambia sisi kwetu hatuna kimila.
Mhm.
Kweli nikaingia katika ndoa, na Mungu naye ni Mungu tu mwaminifu, akanipatia tena watoto wawili mapacha.
Mwaminifu. Mm. Wow. Ah! Yaani wale ambao Walikataliwa kule pia wakakuja na wengine dabo huku kwingine sasa.
Wale walikataliwa, na huyu nilipomwambia mimi nimekataliwa na watoto wawili, akawapokea.
Ehe. Mm.
Akawapokea, mama mkwe akawapokea, father in law akawapokea, akasema watoto ni wetu.
Mm.
Au akasema watoto sisi tutaishi na wao, watasomeshwa, watafanyiwa kila kitu.
Ai.
Just relax.
Wow.
Mume wangu alikuwa ananiambia relax, na hakuna siku nitakukuza hii mkono yangu.
Kukupiga.
Ukiniambia tu shida zako zenye umepitia na hii miaka yako, sitawahi kukufanyia chochote.
Mm. Mhm.
Nitakupokea. Na kweli, na kweli.
Ndiyo. Mm.
Niko na mume ambaye hana maneno.
Kweli.
Alipokea watoto, amewasomesha mpaka university.
Mm. Wow.
Nashukuru Mungu sana.
Hey. Wow, at least hapo tabasamu tunaweza tabasamu because tumetoka huko kwa kukunja sura leka makunyanzi, eh?
Ndio.
Najua. Lakini at the end of the day tunaona kwamba mkono wa Mungu bado unakuwa mwaminifu, because nikirudi nyuma naona labda ile mbio ulipiga kama ungejikwaa uanguke, labda wangekupata wangekufanyia kitu kibaya, mtoto wako mmoja angechukuliwa. Ukipita pale kwa Kakamega Forest labda nyoka angekung'ata, lakini haukuona hivyo, ulikuwa unaona mbele.
Mimi nilikuwa naona mbele, hata nilikuwa niko muoka kabisa wa nyoka, lakini siku hiyo nilikuwa na nguvu, sielewi ilitoka wapi.
Wow.
Nilikuwa napita kwa nyoka, nilikuwa naenda tu msituni na mvua inanyesha.
Mm.
Niliingia kwa nyumba ya mama yangu nimeloa, mtoto ameloa, mtoto anatetemeka.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu.
Mungu ni mwaminifu.
Ndiyo.
Wow, huyo ni Jano Jano anatuelezea safari yake jinsi alivyokuwa akakua kwa jamii ambayo ukiwa na mtoto pacha wakubali, akafukuzwa, akamkataa. Ni mambo mengi umekuwa ukifuatilia. Natumai kwamba hii inajenga mtu pale nyumbani. Unaweza kuwa na mtu anapitia swala kama hii, lakini let it be a motivation to you kwamba Mungu haachi wateule wake. Anasema good morning Delvis, salimia Jano Jano.
Amen.
Huyo ni Flo anasema kwamba anafuatilia.
Amina.
Asante sana Flo, najua kwamba ni dada yako, mnapendana sana huyu.
Kabisa.
Anasema Delvis, nawasikiliza, haki ni uchungu. Anasema natamani kumwona huyo mama, mambo ya kimila ni mbaya. Fundi wa mbao Thomas Seka kutoka Ishikoho yuko na sisi anafuatilia.
Amen.
Utamuona, tutaweka video YouTube pale, ukipata bundles utaingia YouTube The Samaritan Media utazame, maana this is being recorded. So Jano Jano, kwa haya mambo yote wewe ulijifunza nini?
Ndiyo.
Kwa hii safari yote tu hadi hapa, najua kuna mengi umekatiza kwa sababu ni redio tunaenda na muda.
Ndiyo.
Umejifunza nini kwa haya mambo, na pia unaweza kumwambiaje yule ambaye labda anapitia kwa hali kama hii?
Jambo la kwanza nilijifunza ya kwamba kazi ya Mungu haina makosa na kazi ya Mungu haikosolewi.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa sababu mtu unapopata kama kitu kama watoto ama mtoto ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Mm. Naam.
Jambo la pili nilijifundisha ya kwamba muone mtoto mwenzako kama wako.
Mm.
Unapokuwa na mtoto yeyote, mtu yeyote, yule unayemuona muone kama mtu wa karibu nawe.
Naam.
Jambo la tatu, wamama wenzangu, tukiwa ndani ya ndoa, hebu jaribu kufanya chochote, usikae tu.
Mm. Mm-hmm.
Mi nilikuwa nimekaa tu, maisha yalinilemea yakawa mazito sana kwangu. So angalau tafuta kitu, hata mzee atakapotoka unakuwa na mahali unaweza kujishikilia. Mimi ule wangu aliniwacha hivyo hivyo kwa sababu alikuwa ni mtu anafanya kazi yake nzuri, na nikawa nimekaa tu, nimerelax tu, ninaona nimefika, kumbe bado.
Na ulikuwa unamtegemea sana. Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo wamama wenzangu nawahimiza tu, ukiwa uko na mzee usimtegemee sana.
Mm.
Uza hata tomato, uza hata kitunguu. Mimi saa hii venye ninakwambia hivi, mimi wangu huyu mwenye niko naye ameniruhusu natembea na wafanya biashara wa ng'ombe. Mimi ni mfanya biashara wa ng'ombe.
Mm. Okay.
Ndio.
Wow. Na kwa hivyo sasa hivi una watoto wangapi?
Saizi niko tu na hawa watoto wawili, hawa mapacha, sikumaliza nikaongeza mwingine.
Oh, ni sasa wanne, wale wawili. Wale wengine wako university washamaliza?
Ya, wamemaliza, mmoja alimaliza ako na mwaka mmoja sasa.
Mhm. Baada ya kumaliza?
Baada ya kumaliza.
Aha.
Na huyu mwingine hivi karibuni atakuwa na graduation yake, ilikuwa ikuwe tu huu mwezi wa 5, lakini wamesongesha.
Ndio. Mm.
Nafikiri itakuwa Novemba hapo hapo.
Mm.
Ndio.
Wow. Asema anafuatilia show, anasema msalimu Jano, huyu ni Julius Webukolo, anasema umembariki sana na ushuhuda, anasema ubarikiwe sana na Mungu azidi kutia nguvu.
Amina.
Kwa hivyo najua kwamba mbegu ya Mungu haifi.
Kabisa.
Hata ikifa inakuwa ni ya Mungu.
Amen.
Hata unaona, unapata kujua kwamba Yosefu aliguzwa guzwa nini nini, lakini hiyo ilikuwa ni kumwandaa ili kwamba akasave mataifa. Na najua hayo mataifa yako ambayo yalikuwa naguzwa pale yatafanya mambo na ambayo Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yao.
Kabisa. Amina.
Mimi nakushukuru sana kwa kuja, kwa kushiriki nasi.
Amen.
Imekuwa ya baraka sana. Kuna mtu anakusikiliza tu lakini hajui kuna mambo mengine ficha ambayo huwa yako kule, na kwa hivyo pia mtu anapozungumza anahisi anapona na pia anasaidia mtu mahali.
Kabisa.
Unajua watu wamejifinya kwa mambo ma depression nini nini, but akisikia ya mtu anasema yangu hata ni afadhali ya ule alipitia lakini ako vile ako hivyo.
Nyingi sana. Kabisa.
Ah, Mungu ni Mungu.
Kabisa.
Kwa hivyo neno la mwisho, salamu kwa yeyote yule tukimalizia.
Mimi niseme tu asante kwa watangazaji wote. Heko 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 watangazaji wa Samaritan. Asanteni kwa kazi yenu nzuri mnayofanya. Asante zangu zingine siende kwa mume wangu Evans Yakula. Aki huyo jamaa nampenda sana. Nampenda sana. Mtu kukupokea hivyo si rahisi. Nampenda sana, namwambia tu tuko pamoja kabisa mpaka mwisho.
Ndio.
Kabisa. Halafu nisalimie wana Jordan Healing Center wote, tukae ndani ya Yesu.
Amen.
Amina.
Asante sana Jano. Msikilizaji huyo amekuwa ni Jano Janet Webubai, Janet Okwayo akiwa na safari yake ndani ya kitengo cha safari yangu asubuhi ya leo. Kwa hivyo tunaingia katika chumba cha habari, tutaonana in the last hour. Usiende mbali.
Hii ni safari yangu.
Lakini kitu niliona ni zile mashetani.